Mandala, upo kwema ndugu yangu?
Niambie Ngwale.
Uko vizuri?
Ah, fresh. Naona na mdogo wangu hapa. Mtaalamu mwenyewe. Waziri Junior. Au sio Waziri Junior?
Waziri Junior.
Ah, mtaalamu huyo. Niambie.
Maana ubingwa kwanza. Sherehe za ubingwa.
Ya, na mtu amini waandishi.
Hamtu amini?
Na amto amini waandishi. Na hii ndio sehemu pekee inaenda kuwavua vyeo nyinyi waandishi kwamba mpira mjui. Kwa sababu nyinyi mpaka sasa hivi 90% ya waandishi wa habari na wachambuzi wote mshaitoa Simba kwenye ubingwa na mshampa tayari Yanga ubingwa. Mnasahau kwamba mpira ni mchezo wa dakika 90, mpira ni mchezo wa makosa, chochote kinaweza kutokea. Mpaka sasa hivi hakuna mwandishi ambaye anaweza akaandika kwamba Simba bingwa, kwamba Simba tayari na asilimia za kuchukua ubingwa. Kila mwandishi anakwambia Yanga bingwa, Simba hawezi kuchukua ubingwa. Mnasahau kwamba mnatakiwa muheshimu mpira. Nyinyi waandishi mmekosa heshima na mpira. Nyinyi waandishi hamna adabu na mpira. Nyinyi wachambuzi wa mpira hamjui mpira, na ndio maana tayari mshaipa Yanga ubingwa. Kwa sababu, kwa nini tunasema kwamba bado mpaka sasa hivi bingwa bado hajulikani? Kwamba mpaka sasa hivi wadhamini wenyewe wa ligi kuu NBC wanajua kwamba mpaka sasa hivi bingwa hajulikani, na ndio maana ameandaa helikopta kutembea na kombe.
NBC.
Wameenda nini?
Helikopta la kutembea na kombe. Ah, mtaalamu elimu sasa hapo. Unanichokoza mimi kwa kisayansi. Umeona? Kwa hiyo bingwa bado mpaka sasa hivi bingwa bado hajulikani.
Itafaa juu.
Japo Yanga na asilimia kubwa za kuchukua ubingwa.
Japo
Japo Yanga na asilimia kubwa za kuchukua ubingwa na Simba na asilimia chache za kuchukua ubingwa, kwa sababu kuna tofauti ambao hapa upo.
Tofauti upi sasa?
Simba asilimia zetu zimeshuka kwa sababu sisi ili tuwe mabingwa lazima tushinde mechi yetu na lazima Yanga afanye nini? Apoteze mchezo. Yanga rahisi kuchukua ubingwa kwa sababu Yanga muangalie mtu mwingine, anajiangalia tu uwezo wake yeye na kushinda tu game na kuchukua nini? Ubingwa ndio urahisi kwake yeye, si ndio? Ila sisi ili tuwe mabingwa lazima tushinde na kuhakikisha Yanga anapoteza mchezo. Na ndio maana mimi siungi mkono kauli ya kusema eti kila mtu ashinde mechi zake. Na Irani, hiyo kauli na Irani. Yaani mimi siwezi eti niunge mkono kauli ya kusema eti kila mtu ashinde mechi zake. Leo hii mimi nikisema niunge mkono kauli ya kusema kila mtu ashinde mechi zake, sasa nimemuunga Yanga kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania.
Kuna mkataa Ahmed Ally kwa kauli yake.
Sijasema namkataa Ahmed Ally.
Ahmed Ally alisema hivyo.
Nasema hivi, nisikilize.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Nikisema naunga kauli ya kusema kila mtu ashinde mechi yake, sasa nimeunga mkono Yanga kuchukua ubingwa wa ligi kuu, kwa sababu kila mtu akishinda mechi zake bingwa anakuwa nani?
Young Africans.
Kwa mimi niunge mkono Yanga ya bingwa? Mimi labda mimi sio Mandala. Yaani mimi niunge mkono Yanga kae bingwa. Nikisema kila mtu ashinde mechi zake, sawa sawa nimeiunga mkono Yanga kuchukua ubingwa. Na nani katika jina la Yesu? Kauli ni moja tu, Simba ashinde Yanga afungwe, basi hamna kauli.
Simba
Hakuna kauli zaidi ya hiyo.
una laani
Na nani kauli ya kusema kila mtu ashinde mechi zake? Kauli ni moja, Simba ashinde Yanga afungwe. Na kesho Yanga anafungwa, no option.
Yanga?
Yanga kesho anafungwa. Narudia, Yanga kesho anafungwa. Tuliwadanganya Yanga, tuliwadanganya kama tunategemea mechi mbili ya Azam na TRA, kumbe tuliwadanganya. Mechi sisi mbili ambazo tunazitegemea Dodoma Jiji na JKT, basi hamna mechi nyingine ambayo tunategemea. Hamna, tuliwadanganya. Hamna mechi mbili ambazo tunazitegemea Dodoma Jiji na JKT, ambapo Dodoma Jiji ashamaliza kazi yetu, bado timu moja. Kesho mtu amini, na naiomba serikali kesho, hii Wizara ya Afya, Wizara ya Afya kesho apeleke ambulance nyingi kule JKT, kule Meja Isamuhyo, kwa sababu kesho kutakuwa na maafa makubwa. Kesho JKT anaposhinda game, Simba anaposhinda unatarajia kutakuwa na hali gani? Hebu waza wewe, ngoja, hebu fikiria iko kitu.
Kwenye jumba la maajabu pale.
Maisha tu ya kawaida, hebu
Unajua hapo kwenye jumba la maajabu kwanza.
fikiria tu, wewe fikiria. Hebu assume kesho JKT anamfunga Yanga, Simba anashinda KMC. Kule maisha yatakuwaje kule? Naiomba Wizara ya Afya kesho apeleke ambulance za kutosha. Kesho tunatarajia kokota wagonjwa wengi kesho. Na kweli mimi nakwambia ni hii mechi. Kesho Yanga anaenda kupoteza mechi na JKT. Kesho Simba anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Mimi nimewaomba mashehe wote wa Tanzania ambao mashabiki wa Simba. Nimewaomba wachungaji wote wa Tanzania ambao mashabiki wa Simba na Waislamu wote mashabiki wa Simba, Wakristo wote mashabiki wa Simba, tukakeshe kwenye nyumba za ibada, tuombe na kusali kuhakikisha kesho Yanga anafungwa na JKT. Hatuna huruma sisi.
Unaamini Simba kuwa bingwa?
Sisi hatuna huruma. Yaani kesho ni mkesha.
Unaamini Simba kuwa bingwa?
Ndio bingwa Tanzania ligi kuu, wewe unabisha. Wewe uamini?
Unaamini kabisa?
Ah, wewe uamini.
Anakuuliza unaamini?
Ndio maana nikwambia mpira hujui. Nyinyi waandishi mpira mjui.
Unaamini Simba kwa bingwa?
Kwa nini asiwe bingwa? Mpira dakika ngapi? Dakika 90. Kwa hiyo wewe tayari ushamfunga JKT.
Wewe umesema Simba unaipa asilimia chache kwenye ubingwa.
Mimi naamini, narudia, mimi naamini Simba kwa bingwa kwa sababu unaheshimu mpira dakika 90 na uheshimu mpira na ujua mpira una mabadiliko. Wewe ulitarajia kama Dodoma atamfunga Yanga? Ulitarajia? Ulitarajia kama Dodoma atafunga Yanga? Ulitarajia? Kimya, haujui mpira. Wewe Gwale, ngoja, ulitarajia kama Dodoma atamfunga Yanga?
Mimi?
Ulitarajia? Jibu swali, ulitarajia?
Sikutarajia.
Ulitarajia hata sare? Matokeo yake nini? Yanga alifungwa hajafungwa? Ndio matokeo yale yale ndio yanakuja kutokea kesho.
Kwa hiyo Mandala. Kwa hiyo Simba asipokuwa bingwa, nani alaumiwe?
Ah, maswala lawama hapo hakuna lawama. Utamlaumu nani? Labda. Wewe mlaumu nani? Timu ile pale ina quality. Na ubingwa wa msimu huu ikitokea Yanga kachukua ubingwa, Yanga watachukua ubingwa wa dhambi, wasishangilie. Wachukue kombe alipeleke pale tu akaliweke Jangwani. Haiwezekani uchukue ubingwa Simba kanyimwa goli lake kule Zanzibar la Selemani Mwalimu. Lile goli halali ambayo sisi tumeshinda. Mpaka rais wa mpira akathibitisha kwamba hili ni goli. Yanga akitangaza ubingwa asishangilie, wabebe kombe kimya kimya alipeleke Jangwani.
Yanga?
Wakibeba kombe asishangilie, yani abebe hivyo alifiche. Kwa sababu ni dhambi, watakuwa hajabeba kombe wameiba. Hajabeba kombe atakuwa ameiba kwa sababu wamebebwa. Wamebebwa.
Wataandaa na supu sasa kwa
Supu gani? Hamna kitu. Na lile jengo lao ambao wanasema jengo la maajabu, na ndio jengo pekee kesho inaenda kuhariza lile jengo.
Jumba la maajabu.
Lile jumba la maajabu kesho inaenda kuhariza. Mimi nimefanya kila njia Yanga kesho kupoteza mechi. Nawaambia siwafichi.
Wewe ni nani?
Mimi nimefanya kila njia nayojua mimi kesho Yanga inaenda kupoteza mechi.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ndio naenda kesho mimi ndio naenda kuwanyima Yanga ubingwa.
Nani?
Mimi sasa ndio mimi narudia, mimi ndio naenda kusababisha kesho Yanga anafungwa na Yanga anaenda kupoteza ubingwa.
Wana Yanga wanakutazama sasa hivi.
Mimi atajua mwenyewe. Haya hatucheki na mtu. Mwendo wa kazi kazi kazi. Sisi hatucheki na mtu. Hata sisi tuna uamuzi tunamwangalia hivi usoni, hatucheki na mtu. Kazi kazi. Kesho Yanga anaenda kufa goli moja. Maiti na mwangalia mwoshaji kesho.
Usipokuwa bingwa na ID nini?
Mambo ya hadi mimi sio shetani wa Yanga.
Usipokuwa bingwa na ID nini?
Nimekwambia hivi, kesho maiti na mwangalia mwoshaji kesho. Dakika 87 JKT anapata goli anarudi nyuma na bloku. Kesho Simba tunashinda chuma 4. Simba anakuwa bingwa kesho wa ligi kuu na mtu amini.
Simba?
Yaani jiandaeni sura zenu pa kujificha. Nyinyi tunajua wanafiki, waandishi nyinyi wanafiki. Mshasema Simba hizi kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kesho mtafuta sura zenu pa kuziweka kesho. Na wale tuone muandike Simba hamna timu hatari kama Simba. Wale wenu tuwaone.
Mandala, can imagine kesho kama unaliona linapita pale KMC pale na helicopter. Unakuwa kwenye hali gani kesho?
Sasa ile kombe kwa sababu sisi tuliwashauri hawa wadhamini wa ubingwa.
NBC.
NBC nimewambia hivi, ushauri nilio hapa. Kombe nataka mliweke katikati, si ndio? Kati ya Mbweni na Mwenge, lakini mzidi kidogo huku Mwenge kwa sababu ndio rahisi kuchukua. Mliweke kwenye daraja pale la Bondeni, mliweke juu darajani pale. Pale ndio rahisi.
KMC ndo rahisi.
Likaa darajani. Sasa hamna foleni, yani rahisi pale. Simba akichukua tu chapu tu mnalileta, tunatangaza ubingwa. Hakuna mwana Simba, narudia hii kauli. Hakuna mwana Simba, hakuna kiongozi wa Simba, hakuna mtu wa Simba ambaye atakubali Simba Yanga achukue ubingwa na sisi tunashuhudia kwa macho yetu. Hakuna mtu wa hivyo. Hakuna mtu ambaye anaweza kafurahi Yanga achukue ubingwa sisi tunachungulia. Yanga hawezi kuwa bingwa kesho ya ligi kuu.
Yanga?
Hawezi kuwa bingwa ya ligi kuu.
Wewe ni nani?
Labda sisi sio Simba.
Wewe ni nani?
Labda sisi, mimi ndo nishasema Yanga hawezi kuwa bingwa ya ligi kuu Tanzania bara. Labda sisi tubadilishwe majina. Sio sisi.
Labda
Tubadilishwe majina, tusiwe Simba sisi. Yaani Yanga achukue ubingwa sisi tumwangalie usoni hivi. Sisi hakuna hiyo kauli.
Mandala, usije ukalia Mandala.
Na nailani tena hii kauli.
Usije ukalia.
Hakuna kauli kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Kauli ni moja tu, Simba anashinda, Yanga anafungwa kesho. No option, no way. No option, no way, no answer, no question. Kesho hiyo Yanga anapoteza, Simba anashinda, anachukua ubingwa wa ligi kuu.
Jeuri yako hii dakika 90 hii.
Jeuri.
Hamna jeuri, hamna jeuri.
Moment later.
Hakuna chef moment later. Hakuna. Yanga sisi tumeingiza kwenye mtego, wao hawajijui. Sisi tulijua Yanga akili yao sisi tunadili na mechi ya TRA na Azam, mawazo yao wao. Kumbe sisi tumewatega, kuna mechi sisi tumedili nazo, mechi hizo mbili tu. Dodoma Jiji JKT, basi. Tunakuja kwa kodi leo kama wajui. Mechi hizo mbili, Dodoma Jiji na JKT. Dodoma Jiji wametufanyia kazi yetu, JKT wanamaliza kesho. Shughuli hamna. Na kwenye timu yao kuna watu wetu. Kazi wanayo. Wao wenyewe Yanga, tuna watu wetu tumewaseti.
Yaani kesho so wanacheka hapo jukwani, kuna watoto wanafanya kazi zetu kesho, na hatuatishi, tunaambia ukweli.
Wakina nani sasa wao?
Kwenye timu yao tuna watu wetu wanatufanyia kazi zetu, kazi wanayo.
Wakina nani? Umekuwa majasusi tena?
Ah, sisi watu hatari. Sisi tunataka ubingwa wa ligi kuu, kazi wanayo kesho, hatumwachi mtu salama. Yeah.